الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار المحذر لسليق الضار شاغل الناس بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها إلى يوم العرض والحساب، وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na rehma zake, ametujalia mimi na wewe tumefika katika siku ya leo, lakini pia ametujalia katika muda huu tumekumbuka kufika katika nyumba zake. Lengo kubwa ni kumridhisha yeye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika mambo ya kheri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na jamaa zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah katika muda wetu huu wa khutba tutazungumzia atharu fuqdanil haya, athari ama madhara ya kukosekana haya, ya kukosekana aibu. Ndugu yangu Muislamu, tabia hii ya haya ama lugha yetu tunasema aibu, ni miongoni mwa tabia njema ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe alikuwa nayo, lakini pia wafuasi wake kwa maana ya masahaba na waliomfuata na watu wema wote walikuwa nayo, na ni tabia pia ya manabii waliotangulia kabla ya manabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa maneno yake akawa anasema, inna likulli dinin khuluqa wa khuluqul islami alhaya. Kila dini ina tabia zake, ina desturi zake, na tabia ya Uislamu alhaya, ni haya, kuwa na haya, kuwa na aibu. Ndugu yangu Muislamu, hii haya tunayoizungumza imegawanyika katika makundi mengi. Mara nyingine kuna ile haya ambaye mtu anamuonea mwenzake, yani anaona haya, anaona aibu kwa mwenzake. Kuna haya ile ambayo mtu aibu hiyo anamuonea Allah subhanahu wa ta'ala, na mara nyingine mtu anatakiwa hiyo haya na aibu ajionee yeye mwenyewe. Lakini pia ukiangalia ndugu yangu Muislamu, hii haya Pia vile vile imegawanyika, kuna ile ambayo madhmumun na kuna ile ambayo mahmud. Kuna haya ambayo inatakiwa na ni nzuri Muislamu asifike nayo, na kuna haya ambayo ni mbaya, inabughudhiwa, inachukiwa, ambayo Muislamu hatakiwi kuwa nayo. Mara moja kuna mtu mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ausini ya Rasulallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimekuja kwako, naomba uniusie, nipe usia. Hawa walikuwa wanakwenda kwa Mtume kuomba usia, ausiwe. Hakuwa anataka ausiwe mali, bali alikuwa anataka ausiwe mambo ambayo akiwa nayo na kuendelea kubaki nayo mpaka mwisho wa maisha yake yatamsababishia na kumsahilishia kuweza yeye kuingia peponi. Pengine leo mtu anaweza akatoka kaenda kwa mtu anamwambia niusie, kwa sababu pengine anataka amwambie bwana, katika zile nyumba zangu tatu moja itakuwa ya kwako, au pengine kwenye zile 50,000 zangu za benki 10,000 itakuwa ya kwako mimi nikiondoka. La, yeye hakutaka usia huo. Alimwambia nini Mtume? Alimjibu nini alipomwambia niusie? Mtume akamwambia, usika an tastahyiya min Allahi azza wa jalla, ninakuhusia umuonee haya, umuonee aibu Allah subhanahu wa ta'ala, kama tastahyi min arrajuli salih, kama vile unavyomuonea haya, unavyomuonea aibu mtu mwenye heshima unayemuheshimu, mtu mwema. Yani wewe fikiria, pengine wewe baba yako mzazi unamheshimu. Baba yako mzazi katika vitu alivyokukataza amekwambia usivute sigara, halafu wewe ukawa unavuta sigara. Maana yake kila muda utakavyokuwa unavuta utahakikisha unaivuta sigara, yeye hakuoni wala hakugundui. Na muda akija siku amekukuta umeishika mkononi, maana yake utajisikia vibaya sana. Kwa nini unaona? Kwa sababu unamuonea aibu, ni mtu ambaye mwenye heshima kwako wewe. Sasa Mtume alikuwa anamwambia huyu bwana, muonee haya Allah subhanahu wa ta'ala, pengine kuliko vile ambavyo unavyomuonea haya na aibu yule mtu ambaye unayemheshimu. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu umepupia sana na kuhimiza watu kuieneza tabia ya haya, tabia ile ya mtu kuwa na aibu katika jamii, kwa sababu yenyewe ikipatikana itapelekea mali kuweza kulindwa, lakini haki za watu vile vile kuweza kulindwa, na hata heshima za watu zitapelekea kuweza kulindwa. Lakini watu pia vile vile wenye haya watakuwa wapo tayari kuweza kuyasimamia na kuyatekeleza yale ya lazima yanayotakiwa kwao wao, lakini watakuwa wako tayari kupiga vita yale yote mabaya. Lakini pia haya ikiwa watu wanayo, inaongeza rawabitul hubbi watarahumi wal ikhai fil mujtamai muslim, inaongeza ule yale mapenzi na ule udugu, kuoneana huruma na kusaidiana katika jamii ya Kiislamu. Sheria ya Uislamu au sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na hata sheria zingine za kawaida, akili zilizosalimika, tafiti mbalimbali za kielimu zilizofanyika zinaonesha kwamba anna alhayaa jidarun yamna'u min irtikabi alkabairi wal munkarat. Haya ndiyo ukuta, haya ndiyo ngome inayoweza kumzuia mtu kufanya mambo mabaya yenye kuchukiza katika jamii na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema alhayau kulluhu khair, wa fi riwaya la yati illa bi khair. Haya ndiyo kheri zote. Yani ukitaka kheri basi ijue uwe na haya, uwe na aibu. Na wanasema haya pia huwa haiji isipokuwa ikiwepo katika hilo jambo itakuwa ni haya, kwa maana itakuwa jambo hilo lina uzuri wa ndani yake. Lakini ndugu yangu Muislamu, Muislamu yoyote ambaye mwenye haya, mwenye aibu, anaelewa kwamba anaye Allah, anaye Mwenyezi Mungu ambaye anamuona fi kulli hal, popote anapokuwepo na muda wowote unapokuwa. Kwa hiyo anamuonea aibu ili asije akamuona Mwenyezi Mungu katika maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuamrisha, asije akamuona katika maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na vile vile asije akamkosa kwenye maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuamrisha awepo katika maeneo hayo. Kwa hiyo mtu huyu anakuja kuwa la mukassiran, hawi ni mtu ambaye mwenye kujibana katika mambo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaona aibu asije Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoangalia waja wake wema katika vikao vizuri, vikao vyema, basi mimi akakosa kuniona. Kwa hiyo anakuwa hayupo nyuma, anakuwa yeye yuko mstari wa mbele kuhakikisha anakuwepo kwenye maeneo ambayo Allah anamtaka awepo, na anakimbia kabisa kwenye maeneo ambayo Allah hamtaki awepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ash-Shu'ara aya 218 219 anasema, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye unatakiwa umwabudu, umuone haya. Ni yule ambaye anakuona wewe unavyokuwa umesimama na hata unapokuwa unageuka na kubadilisha badilisha, kwa maana upo kwenye sijida. Yani maana yake anatakiwa akuone kila wakati wewe upo katika ile mstari ambao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Ndugu yangu Muislamu, lakini tunapoizungumzia haya tunaizungumzia ile ambayo mahmud, ile haya ambayo inayotakiwa, ambayo inamsukuma mtu na inamuhimiza mtu kuwa ni mtu mwema. Hatuizungumzii ile haya au aibu ambayo ni madhmum, aibu ambayo inayobughudhiwa, inayochukiwa na sheria ya Uislamu. Kuna mwingine aibu yake yeye ni kuto kujifunza kile ambacho hakijui. Hiyo ndio aibu yake. Mathalan, nataka kuswali, nachukuaje udhu? Hajui namna ya kuchukua udhu, lakini anasema mbona naona aibu kujifundisha. Hajui namna ya kuswali, anasema mbona naona aibu kujifundisha kuuliza. Hajui namna ya kuoga, anasema mbona naona aibu kujifundisha. Hajui namna ya kutoa zaka, anasema mbona naona aibu kuuliza, nitaonekana mimi mtu mzima, mimi kijana, kweli niulize jinsi ya kutawadha, jinsi ya kuswali, jinsi ya kutoa zaka, jinsi ya kufunga. Kwa hiyo ile aibu yake inamzuia. Aibu hii inaitwa ni aibu madhmum, aibu ambayo haitakiwi mtu awe nayo. Ndio maana Bi Aisha radhiallahu anha alipokuwa anawazungumzia wanawake wa Kiansar alisema ni wanawake ambao walikuwa wao ile aibu haiwazuii wao kujifundisha katika dini. Kumbuka wao ni wanawake wanakwenda kuuliza mambo yanayowahusu wenyewe, lakini wanakwenda kumuuliza, wanamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ni mwanaume. Lakini pamoja kuwa yeye ni mwanaume, kwa sababu wanajua ni a'lamu wa afqahu fi din, yeye ndiyo mjuzi zaidi wa dini, wakawa ile aibu haikuwapelekea hata kidogo kusema tusiulize yale ambayo yanatuhusu sisi, tukaja tukapata makosa wakati tunafanya ibada zetu. Ndugu yangu Muislamu, haya inapokuwa imekosekana kwenye jamii, imekosekana kwa mtu, basi huwa kuna athari na madhara mbalimbali yanayokuja kutokea. Yapo mengi, tutayachukua machache kwa sababu ya muda wa khutba. Moja ya mambo yanayotokea kwa mtu kuacha kutokuwa na aibu, almujaharatu bidhunubi wal maasi, yani mtu kuyatangaza yale madhambi yake. Ikikosekana aibu, mtu anakuwa kuyatangaza madhambi yake aliyoyafanya inakuwa ni kitu cha kawaida kwake yeye. Kwa nini? Tajidu, utamkuta mtu anazungumzia ujasiri wake, umahiri wake, uhodari wake wa yeye pengine namna anavyopita barabarani usiku kutafuta au kuweza kutafuta namna mbalimbali za uzinifu. Anajitangaza, yani watu waende wakamzini.
Sasa hivi imefikia hadi ya wanaume wanajitangaza ili watu wakawafanyie liwati. Wapo mbalimbali wanajitangaza, wanapita mitaani, wanakwenda sijui kwenye mitandao ya kijamii wanajitangaza. Na haishii hapo kwa kujitangaza tu kwamba yeye anafanya, bali baada ya kufanya, pengine alikuwa anajulikana yeye na aliyemfanyia. Asubuhi akiamka anaenda kuwatafuta rafiki zake, jamaa zake, anaanza kuwasimulia, jana usiku nililala na wanaume watatu, jana usiku nilipata wanawake sita, jana usiku nilifanikiwa kuiba si kitu fulani, jana usiku nilifanikiwa kufanya kitu fulani. Wakati anafanya, Allah subhanahu wa ta'ala alimstiri na watu wengine. Ndugu yangu Muislamu, pia mtu anakosa ile hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anajifaharisha kwa akili yake, namna ambavyo anavyokusanya na kutafuta mali, wala haangalii njia aliyoitumia ni njia ya haramu au ni njia ya halali, labda pengine wizi, rushwa, udanganyifu na namna nyingine ya utapeli, alimradi tu yeye aweze kujiongezea. Na baada ya hapo anaendelea kujitangaza mbele za watu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema, yati ala nnasi zamanun la yubali almar'u ma akhadha min amin alhalal am min alharam. Itafika muda watu watakuwa kile anachokipata ile mali anayoitafuta na kuipata, mtu hajali, haangalii ameipata kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu. Cha msingi anachotaka ni kwamba amepata. Ndugu yangu Muislamu, kuna yule mwingine kwa sababu ya kukosa haya anayadhihirisha yale ambayo aliyokuwa nayo, anaonyesha uhodari wake wa namna yeye anavyoweza kuwadhulumu watu, ima kwa mali yake, ima kwa elimu yake, ima pengine kwa nafasi yake, kwa maana cheo chake, au pengine hata ukoo wake. Anajizungumzia yeye namna anavyoweza kuwadhulumu watu, kwamba mimi ni hodari, hata ukinipeleka mahakamani sina shida, nitaweka mawakili, hata kama nimekudhulumu cha shilingi 2000 nitaweka wakili wa 200,000, cha msingi nimekudhulumu. Anajifaharisha, mujaharat, anadhihirisha mtu yale makosa ambayo alikuwa pengine ameyafanya. Lakini pia miongoni mwa madhara yanayopatikana kwa watu kukosa aibu, ifshau asrari zaujia, watu kutangaza zile siri za chumbani. Mtu anapokuwa na mke wake, yuko na mume wake, zile siri zao pengine mara nyingine anazitangaza kwa sababu ya furaha ya anayeongea naye, anamsimulia amuoneshe kama vile amuonyeshe jinsi gani yeye anavyofaidi akiwa na mumewe, jinsi gani anavyofaidi akiwa na mkewe, au pengine anataka amuonyeshe namna gani yeye anavyopata shida, hapati raha akiwa yeye na mumewe. Kwa hiyo zile siri za ndani anazitoa wazi, na mara nyingine pengine mtu anazitoa wazi kwa sababu ya yale maisha walioishi ya kindoa. Leo pengine wana migogoro, basi migogoro ile yeye anaona namna bora ni yeye kwenda kutoa zile siri zao za ndani. Kwa nini anatoa? Faqad alhaya, aibu imepotea, imeondoka aibu katika maisha yake. Kwa hiyo anachokifanya anakifanya na wala hana haja ya kuangalia chochote. Lakini pia miongoni mwa madhara na athari zinazopatikana kwa sababu ya kukosekana haya katika maisha ya watu, kashful aurat amama nnas, watu kujifunua sehemu zao za siri na kuziweka ziwe wazi wazione mbele za watu, yani watu kuwa uchi. Yani mtu anaona hamna shida, shida iko wapi? Tena mwingine anajibu kabisa, shida iko wapi? Kwani wewe mtoto mdogo hujui? Kwani kama pale kinakaa kitu gani? Kama hujui njoo tukufundishe, na maneno mengine mengi. Kama huna hela njoo tutakusaidia uone watu wanavyofanya. Yani yeye kukaa uchi mbele za watu anaona ni kawaida. Yawezekana pengine hili mtu ataanza kusema akili ya haraka haraka, anasema hawa wanawake sasa, manake ndo wamezidi sasa hivi, wanawake wanafanya hivyo na wanaume pia. Ni wangapi katika wanaume ambao wanaokaa mbele za wanaume wenzao vifua wazi, matumbo yote yanaonekana mpaka viuno, wamevaa vikaptura viko juu ya mapaja? Ni wangapi? Hizo zote ni sehemu za uchi.
Ni wangapi ambao pengine katika wanaume wanaojisaidia haja ndogo au haja kubwa mbele za watu, wamesimama tu wala hajali, amechomoa tu anajisaidia wala hajali, anaendelea tu. Nini? Kwa sababu amekosa aibu kuona watu wakiona chombo changu cha thamani, yeye anaona hakina shaka na kusema sema, kwani haijulikani? Sinajulikana tu kuna mwanaume na mwanamke, mimi sinajulikana mwanaume, sasa kipi cha ajabu? Mimi sinajulikana mwanamke, kipi cha ajabu? Anajionyesha mbele za watu, anakuwa yuko uchi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo yawezekana mara nyingine yakaonekana ni kawaida sana, mtu kukojoa mbele za watu inaonekana ni kawaida tu, labda pengine mtu kuvaa vinguo vifupi inaonekana ni kawaida tu, na mara nyingine inafikia mtu hadi mpaka nguo fupi anazozivaa anaingia nazo msikitini na anaswali na wala haoni shida yoyote, wakati kumbe anaswali akiwa yuko uchi. Ni wangapi ambao wakiwa wanaswali pengine wanaume wakiwa wanasujudu kiuno chake kinaonekana kiko wazi? Ni wangapi? Kikionekana kiuno chako wakati unaswali, maanake wewe umeswali uchi. Lakini kipi kimekufanya wala usijisikie kama uko uchi? Ile aibu imeondoka katika maisha yako, hutaki hata kuuliza. Kwa hiyo mtu anaona au watu wanaamua, ile athari zake ni kwamba watu kuonyesha zile sehemu zao za siri bila hata ya kujali wala kuumia katika namna moja au namna nyingine yoyote. Lakini pia miongoni mwa madhara na athari, uququl walidaini, ni waatu kuwaasi wazazi wao wawili. Yani pale ambapo ilipokuwa imekosekana aibu katika nyoyo za watu wengi, tunawakuta na kuwaona watoto yatajarrauna ala abihim au ala abawaihim, wanakuwa majasiri kuweza kwa wazazi wao, wanakuwa majasiri wa kuwaasi wazazi wao, na wanajiona ndio wako sawa, wamepatia, wako na wakati. Kuna yule ambaye anamtukana mzazi wake, anamkejeli mzazi wake, anamdhalilisha mzazi wake, mwingine haishi hapo, anampiga na hata kumuua mzazi wake. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu aibu imeondoka katika maisha yake, aibu imeondoka kwenye moyo wake. Aibu ukiondoka kwenye moyo, basi ndugu yangu Muislamu, fahamu ni kama vile unaishi kama vile mtu ambaye hana kiwiliwili au mtu ambaye anaishi kiwiliwili ambacho hakina roho. Huna aibu, utakachokifanya utafanya vile ambavyo mapenzi ya nafsi yako yanavyokutuma. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya maneno yake akimuonyesha huyu mtu ambaye mwenye ujasiri wa aina hii, ameiondoa haya katika maisha yake, ameiondoa aibu katika maisha yake, anafanya vile ambavyo akili yake inamtuma. Mtume anasemaje? Idha lam tastahi, kama huoni aibu, kama huna aibu wewe, huna haya, fasna mashiita, fanya unavyotaka. Si aibu huna, fanya unavyotaka. Yani kuna watu mzazi wake acha vile ambavyo pengine anamtukana akiwa peke yake, anajisikia raha zaidi kumtukana mzazi wake akiwa mbele za watu, wamekuja marafiki zake, pengine ndo kajaliwa na elimu, basi elimu yake na wale wenye elimu wenzake, anaona akimuona babake anamuona takataka tu, mama yake anamuona takataka tu. Panasimuliwa kuna bwana mmoja alilelewa vizuri na baba yake, akaja akapata uwezo wa kimali, akawa anakaa na wakubwa wenzake, matajiri wenzake. Yule bwana mara moja, kwa sababu haya imeondoka kwenye maisha yake, akawa anamnyanyasa mno mzazi wake, anamwambia we baba nini bwana, usinisumbue mimi, kama ningechelewa hata mimi ningekuzaa, lakini hata hiyo kunisomesha somesha, basi wewe kaa orodhesha zile gharama zako zote za kunilea mimi mpaka nilivyoanza kujitegemea, halafu nikulipe tena, nitakulipa mara mbili. Angalia, kwa nini anasema haya? Haya imepotea katika maisha yake. Mzazi yule akamwangalia, akamwacha. Siku hiyo yule bwana nyumbani kwake wamekuja matajiri wenzake zaidi ya watatu, wamekuja kwake, amekaa nao mazingira mazuri, wanaongea. Mzee yule akaingia ndani, akaingia chooni, akachukua kinyesi kwenye mikono yake kajipaka. Alivyofika mbele ya wenzake, akaenda naye akampaka kifuani, akampaka kifuani. Kijana amekuja juu, anataka ampige mzazi wake. Wale wenzake wameona sio jambo la kawaida, wakamwambia we bwana, kwani kulikoni?
Kwa nini umpige mzee na kwa nini afanye hivi? Kulikoni? Mzee anamwambia muulizeni mwenyewe awaambie. Lakini mwisho akawaambia, amesema anataka anilipe vyote ambavyo mimi nilimhudumia kwa sababu mimi sina thamani kwake yeye. Wenzake akamwambia, bwana, hapo umekosea. Na yeye mzee baada ya pale alimwambia, hiyo ni moja tu. Si ulitaka niorodheshe? Hilo ni moja tu. Wewe ni mara ngapi ulinipaka kinyesi? Mara ngapi wewe ulinipaka mikojo? Mara ngapi yani? Yaani mimi nipo nimevaa vizuri, wewe umetoka kutoka kucheza na matope yako ukaja ukanichafua. Mara ngapi? Lakini idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Kama huna haya, huna aibu, fanya unavyotaka. Fanya unavyotaka maana yake ni kwamba sio kwamba utakuwa salama. Fanya unavyotaka maana yake ni kwamba wewe huko mbele yako ni hatari na ni kubaya zaidi. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Usikum wa nafsi thaniyan bitaqwallah, ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, athari na madhara ya kukosekana haya na aibu katika maisha yetu ziko nyingi sana. Mifano niliyoitoa ni michache. Najua wewe unayo mingi. Tukisema uje hapa kwenye mimbari una uwezo wa kuitoa mingi, pengine kuliko hii niliyoitoa mimi, na pengine ikawa inaumiza zaidi kuliko hii niliyoitoa mimi. Ndugu yangu Muislamu, hebu iangalie aibu yako ipo kwenye nini? Haya yako ipo kwenye nini? Ni haya madhmum au ni haya mahmud? Ni ile aibu ambayo mara nyingi huwa inachukiwa au ni ile ambayo sheria inakutaka uwe nayo? Wengi wetu tuna aibu zile ambayo aibu madhmum, ndio wengi wetu tunapambika nazo. Yaani mtu mwanaume ana pesa zake mbili tatu, anaona mimi kuvaa cheni mbele ya vijana wenzangu kwenye grupu letu lile itakuwa sio nani bwana. Kwa hiyo anaona kabisa, anajua bwana, hata kama dini haitaki, lakini sasa mimi leo ndo nina mtoko na vijana wenzangu, halafu wote wamevaa cheni zao kifuani, cheni za kiume. Tokea lini cheni ikawa ya kiume? Nitaicheje mimi kuivaa? Anaamua kuvaa. Kijana wa kiume kwa sababu anajiona yeye ndio kijana. Vijana wenzangu wote niliongozana nao wamesokota nywele, wamesuka, wamesuka nywele. Maisha hizi imekuwa ndio hali ya kawaida kwa vijana. Amesuka nywele, pengine anasema hata msikitini nitaendaje sasa wakati mimi nywele nimesuka? Hata nikivaa ile kofia kubwa ile mzuri itakuwa bado nitaonekana tu nimesuka. Haya yake inamfanya, lakini haya mbaya. Ndugu zangu, hebu hii aibu tuliyokuwa nayo mbaya tuiache, tuwe na ile aibu ambayo sheria inayotutaka. Ni aibu gani? Ni ile aibu ambayo inayokusukuma, inayokuhimiza kufanya anayoyataka Allah na kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Ndugu yangu Muislamu, haya ama aibu ina faida nyingi sana. Moja ya faida zake ni kwamba yualifu baina alqulub, inawafanya watu wapendane. Inawafanya watu wapendane. Watu wakiwa na aibu, kila mmoja anamheshimu mwenzake, kila mmoja hayuko tayari kumvunjia heshima mwenzake. Jambo hili likiwa katika jamii, hawa watu watapendana. Watu hawa wakipendana, basi zile haki zao watachungiana, watahifadhiana, damu zao wataendelea kuzilinda, lakini pia hata zile amana watakazokuwa nazo wamepeana, basi kila mmoja atakuwa yuko tayari kuzitekeleza kwa mwenzake, kwa sababu anaona aibu kwamba mwenzangu ameniamini, kwa nini mimi nifanye hiana ya kwenda kinyume na ile amana aliyonipa. Wallahu la yastahyi min alhaqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni aibu katika haki. Vipi wewe na mimi tuone aibu? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye jambo la haki haoni aibu. Vipi mimi na wewe tuwe na aibu kwenye haki? Tunatakiwa tuwe na ile aibu ambayo sheria ya Uislamu inaitaka na kuihitaji. Kwa hiyo tunatakiwa, ndugu zangu Waislamu, natakhallaq bi khuluqil haya, tujipambe, tujiingize, tujifundishe zile tabia ambazo tabia, tuwe na tabia ya haya, tuwalee watoto wetu na tabia hizo na nafsi zetu pia, lakini pia vile vile tuzieneze tabia hizo katika majumba yetu, kwenye jamii yetu, nayo itakuwa ni kwa kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza yale mambo ya lazima, kuogopa ule mwisho ambao utakokuwa mbaya, lakini pia kuwa na shauku na hamu ya kwenda kuvipata vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviandaa kwa ajili ya waja wake wema.
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aingize haya katika maisha yetu na katika nafsi zetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.